Chagua unataka kuwa na nani. Basi wakawa wanamvuta mwanangu hata ageuke afanye nini, namuona tu yani yuko hivi afanye chochote kile. Basi nikachanganyikiwa, nikaanza kumuita Mungu. Kusema Mungu, ndio umeruhusu mpaka ifike wakati inafikia hali kama hii. Basi nikasema nitachagua. Wacheni mwanangu, mimi nitachagua. Wakamshika na kwambia ndo wanamsogeza. Kila mwanaume anapita anampeleka kwa mwanaume wa kwanza, anashika ile sehemu yake ya kiume. Nikimwangalia mtoto wangu ni mdogo na wale wanaume ni wengi na hali walizokuwa nazo mimi mwenyewe zinanitisha. Nikaogopa, nikasema ee Mungu wangu nisaidie mimi. Mungu wangu nisaidie. Mungu. Basi nilivyoanza kusema kusali kwa nguvu, nikaanza kumuomba Mungu. Basi yule ndio aliyokuwa amenishika acha waanze kunipiga, kunitia makofi. Unajua makofi? Napigwa. Mpaka hapo nikamkimbilia mtoto wangu, nikajitahidi. Nilivyotoka pale nimemshika mwanangu. Ama sasa ndo nitasaidia nini? Leo unaweza kutukataza kwa sababu uko hapa. Huwezi kuzuia. Na huyo tutamfanya chochote tunachotaka kumfanya. Endelea kuwa jeuri. Hiyo ni picha tu ndogo tunayokuonyesha, ni mfano mdogo tu kwamba tunaweza kufanya chochote. Basi nikiwa nimemshika mwanangu nikashtuka usingizini. Kweli nilivyokuwa nimeshtuka, mwanangu alikuwa amelala kwenye miguu yangu, nimemshika hivi kama vile nilivyokuwa kwenye ndoto. Hiyo iliniuma kidogo, ikanipa maumivu. Yaani nikaanza kuona Mungu wangu, hata kama ni ndoto, hata kama ni hii ni hali gani hii? Hasa mwanangu, mtoto yule ni mdogo, wale mazingira kama yale inakuwaje? Yaani nikaumia, nikajikuta sasa namwambia Mungu nipe tu jibu, au nipe tu ipatikane, ijulikane muafaka wa hii haya matatizo yangu ni lini, mwisho wake ni nini? Basi nikaendelea kuzama kwenye maombi. Naendelea kuomba, kuomba. Nikasema basi kama siku ile niliweza kukaa siku mbili kwa sababu ya adhabu zao bila kula, basi nikae siku hata mbili hata tatu nikiwa namuomba Mungu, angalau labda Mungu anaweza akanisaidia akafanya kitu kwa ajili yangu. Mwanangu kama unavyomuona akija, mama mama utani anacheka, hajui hata kinachoendelea. Anakwambia tu mama, mbona sasa hivi unakonda, umekuwa mbaya. Siku hizi mbona huna furaha? Yaani ananiambia tu hivyo. Naambia hamna, kutokana na nini? Sina kazi, hali ya uchumi ni ngumu, ndio maana sina furaha. Yaani huwa siwaambii kabisa kwamba kwa sababu gani wananiona hivyo, naogopa kwa sababu ile jambo mimi mwenyewe ni nzito kwangu, nashindwa kulibeba. Yaani najiuliza kwa watoto hawa watalibeba vipi? Basi siku hiyo nikaendelea kufanya maombi, nikabidi niwashirikishe, na waamsha wale usiku saa 8 tunaomba. Na waamsha, kuna wakati mwingine wanakataa kabisa, wanaogopa kuamka, na walazimisha tunaomba. Siku hiyo sasa kwa sababu ya kosa eti kuomba nao likawa ni kosa. Lile kosa likanipelekea wakanichukua wakaenda kunifungia kwenye chumba. Nimeamka huko nimejikuta niko kwenye chumba iko kina hadi pembe pembe, hata mlango hata siuoni. Kile chumba kipiga kelele sauti inajirudia humo humo. Yaani unaongea sauti yako inarudi tena. Niko peke yangu. Hakuna kitu chochote kwenye chumba hiko zaidi ya mimi. Baadaye naanza kuona, naanza kusikia kama mihemo. Yaani ile hali ya kuhema ile. Zinakuwa nyingi. Nikiangalia juu, nikiangalia pembeni hamna. Basi nikaja niliona nyoka wa kutisha. Yaani nyoka wa kutisha, wa kutisha sijapata kuona. Yaani nilitetemeka, niliogopa mpaka nikaamua sasa mwili ukawa umekufa ganzi. Ukiangalia niko kwenye kile chumba sina sehemu ya kutokea. Yaani hata kitundu cha kuchungulia kama nione pale ni nje sikioni. Wakanisogelea mpaka pale. Sina namna, wananiangalia kabisa macho kwa macho, tunaonana kabisa na wale wadudu wanatisha. Nikasema ee Mungu, mimi huku kote niliko nipeleka nimekosa nini? Haya yote yanayonikuta mimi ni kwa sababu ya nini? Nikasema ee Mungu wangu, basi kama nikufa nife tu kifo chema. Nimekubali kama nakufa nife tu kifo chema. Basi walichokifanya wale nyoka, wana maulimi yao marefu juu kama yenye ncha za hivi, wakaanza kunilamba. Wananisogelea kabisa, wananilamba. Wanakuja wanakuja wananilamba. Natetemeka, natetemeka, najua kabisa haya Nishai kupataga story kwamba chatu akitaka kummeza mtu anamlamba lamba ndo anammeza. Nikajua sasa mimi ndo nalamba.
Anamlainisha kwanza. Yaani anamlainisha kwanza.
Nikajua ndo nalambwa hapa sasa, ili mradi nifanyeje? Nipate kumezwa au nipate kuliwa. Basi nikamwambia Mungu, mimi najua kweli nitakuwa nimetenda dhambi nyingi, labda kwa kujua na kwa kutokujua katika kipindi cha uhai wangu. Sidhani kama nilikuwa nastahili kufa katika hali kama hii. Au labda ile dhambi niliyofanya ni dhambi gani ambayo nimefanya kubwa sana ikapelekea mpaka mimi sasa hivi napitia jambo kama hili. Kama nakufa basi sawa, nikasema kwa sababu mapenzi yako yatimizwe, kwa sababu Mungu akiamua ameamua. Ila nilikuwa naomba tu kama nina dhambi zangu nisamehewe, hata katika maisha yangu watoto wangu wabaki salama, na waacha katika mikono yako, familia yangu ibaki salama. Naendelea kumuomba Mungu. Basi walinilamba. Wa yale maulimi yao wanaingiza mpaka kwenye masikio. Nilivyokuwa nasikia nikwambia nilikuwa naogopa. Yaani si unajua kama kitu kikiingia sikioni unapata msisimko, lakini mimi nilikuwa nasikia ni joto. Kama moto unaingizwa kwenye masikio. Natetemeka, natetemeka, yaani hakuna sijui, yaani sijui nisemee. Nimesogea mpaka kwenye ncha ya ukuta. Sasa baadaye nikaanza kuona wanatoa mate. Yaani mate yale ni kama maudenda, jamani, wakanimwagia mwagia yale maudenda. Nikasema leo mimi Mungu wangu. Ninaambia Mungu, sina mkimbizi, mkombozi wangu mwingine ni wewe. Nakimbilia wapi? Sina mtu wa kunitetea. Nikawa naliita jina la Mungu, namuita Yesu pale. Mungu, sina mwingine mimi. Na yani hata sauti sasa ikawa haitoki. Ukifanya hivi mdomo wenzako wanapeleka maulimi yao hadi huko kwenye mdomo. Ukifumba macho huko kwenye pua ndo wanapitisha maulimi mpaka unapumua kwa tabu. Basi wakafanya hivyo, wakafanya hivyo. Baadaye nikaona wametulia kimya. Walivyotulia kimya nikajua sasa katika kutulia huku sasa ndo sasa wakati ule wa kuni basi cha kufanya kilichotokea pale, badala wanizunguke mimi kama nilivyotarajia, nikaona wanazungukana wenyewe kwa wenyewe. Yaani mwingine wananyongorotana hivi. Umeona? Anamnyongorota mwenzie. Yaani kama unavyoona kama hivi, anamnyongorota hivi. Umeona hivi?
Na wao wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe. Yule mwingine ikawa ametulia. Anaangalia. Mimi nimekaa tu naangalia, nasema Mungu, nahesabu tu dakika za kuishi. Baada ya hapo nikasikia kengele kama zile za kanisani zile. Nilivyosikia ile kengele nikasema Mungu wangu, labda hawa wadudu wanaamrishwa na hizi kengele. Lakini baada ya zile kengele nikaona hao wanaondoka mmoja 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 mmoja. Na kwa vile kulikuwa kuna giza pale mwanzo sikuona wametokea wapi. Ndio nikaona shimo. Shimo mpita mpita, mwisho wa siku pakajifunga vizuri kama pale kwenye shimo. Baada ya hapo nikiwa pale ndo akaja yule mtu akiwa amevaa suti kale amependeza, ananiuliza unanionaje? Nimependeza sana. Mimi ni bwana harusi mtarajiwa. Kwa hiyo hapa na wewe hao nimewaita kuja kukusafisha, wamesha kusafisha kwa ajili ya kuwa mke wangu. Kusema kweli walinilamba kila sehemu. Hakuna sehemu ambayo waliacha. Walinilamba kila sehemu. Nikawa natetemeka. Na sasa nikishika hivi wanateleza.
Kwa yale maoni.
Wanateleza. Akaniuliza vipi? Bado uko na msimamo wako ule ule au umekubaliana na mimi? Unaamua nini mpaka dakika hii? Mimi kusema kweli nikanyamaza tu kimya. Ongea kabla sijaleta shambulizi lingine. Mimi nikanyamaza tu kimya, sina cha kusema. Lakini moyo wangu nilikuwa naogopa, naogopa, naogopa. Unajua kuogopa? Moyo ulikuwa naogopa, naogopa, naogopa. Basi baada akaniambia nikawa nasikia tu mrudishe. Ndio nikarudishwa. Nilivyorudishwa tangu hapo ndo nikaanza kuumwa. Nimeumwa. Mwili unaishiwa nguvu, pressure ikawa imeshuka sana. Ndio hospitali.
Hapo dispensary wakasema mbona pressure imeshuka sana huyu, mpelekeni hospitali kubwa ile kule. Wakanipeleka kule nao hivyo hivyo, walinichoma choma sindano, wakaniwekea drip, lakini hali ilikuwa mbaya, yani moyo ulikuwa unadunda, alafu yani ukipiga mara moja alafu unatulia muda mrefu ndio unapiga tena, mpaka nilivyokuja kukaa sawa. Nikampigia baba simu, nikabidi nimwambie baba, mimi napitia 1 2 3, nikabidi nimwambie mpaka hiyo issue ya kulambwa hiyo. Mimi wao wadudu wamenilamba, yani natishiwa, nafanya hivi mimi sasa huko tulikofikia sasa hivi mimi kibinadamu nimechoka, nimeshindwa, siwezi kuvumilia tena. Basi baba akanambia hapana, hawezi kukuua hao. Wewe mjitie moyo tu, Mungu yupo, hawezi kukuacha. Hao wanakutisha tu. Wangekuwa wanaweza kukuua, si wangekuua tangu mwanzo. Wanakutisha tu ili ukubali, utakuwa mtumishi wa shetani. Mwanangu, usikubali kumtumikia, ni vitisho. Basi nimetoka hapo kuongea na baba na kuja kuambia mwenye nyumba pale naye, haya, nimekuja hapa, nataka uondoke kwenye nyumba yangu. Akambia si ulinisaidia na dada alinisaidia kulipa mwezi mmoja, alisema nikitafuta hela nitakuletea. Sitaki kusikia mambo ya kutafuta hela kuniletea. Mimi nilishakwambia kwamba mtoto wangu anatakiwa kuja kwa kwenye hii nyumba. Naomba uondoke. Huyo baba ni Mchaga yule. Naomba uondoke tena leo leo hii jioni mpaka kufikia kesho asubuhi naitaka nyumba yangu. Basi hata wengine ambao ni wapangaji wakamwambia baba, huyu mwenzako anaumwa, tumetoka leo usiku wa pressure ilishuka sana, tumemtoa hospitali. Huyu hapo alipo hana hela, mvumilie tu, hata akipata nguvu akutafutie hela yako. Akamwambia na wewe kama unataka kuhama, kusanya virago vyako uondoke na mwenzio.
Yaani haelewi kabisa.
Yule alionitetea yule akaambiwa kama ananitetea na yeye anaruhusiwa tu kuhama. Mwende mkapange Ikulu, mkakae Ikulu ambako ndo mtakaa bure. Wewe mtu kulipa umeme changamoto, kulipa maji changamoto, ukae bure tu, nani ukae bure? Nikamuomba pale ikashindikana. Basi watu wakanambia basi tunafanyaje? Mimi sina cha kufanya. Ndio siku hiyo simu yangu ikaita tena namba ngeni. Aliniambia hapo nyumba unafukuzwa na muda si mrefu unakaribia kuwa kichaa, utakuwa utadhalilika wewe. Kubali kufuata jambo lenyewe rahisi tu, kubali. Hata sasa hivi nitakutoa huko, utasahau shida zote unazozipitia hizo. Nikasema hapana. Akasema hapana, siwezi kukubaliana hili jambo gumu sana. Ni gumu, siwezi. Nikamwambia mimi nilikuwa na babu yangu, sasa hivi amefariki. Nilikuwa na mama yangu amefariki. Nilikuwa na bibi naye amefariki. Kwa hiyo itafikia wakati na mimi nitafariki tu, sitaishi milele. Salama. Sitaishi milele. Ndo hali ikawa hivyo kama nilivyokuwa nimekuambia. Kwa hiyo mambo bado yakawa yanaendelea kuwa magumu. Akaniambia kwamba nikiendelea kubishana yatanikuta mambo ambayo ni mazito zaidi. Yaani kadri siku ninavyozidi kwenda nazidi kumtia hasira, na ile hasira ndio anakuwa anapanga vitu vipya vya kunifanyia vigumu ili kunifundisha adabu. Hata mimi sasa hivi nikaa sisemi. Nimeshatafuta solution sehemu mbalimbali, naenda kwa watumishi kwenye maombi. Yaani naenda kwa watumishi, yani sijui kwa kutumia maji na mafuta. Yaani nimeshahangaika katika namna mbalimbali katika swala zima la kujiweka mbali na hawa watu au na huyu mtu ambaye ananifuatilia. Mpaka ikafikia siku nikamuuliza, kwani kwenye iko chama chenu huko wewe peke yako? Manake wewe peke yako ndio umenikalia kooni, wewe kila siku ndio unayenifuata kunifuatilia. Kwanza na kuna wakati naona kama vile sio chama ni wewe. Wewe ndio una kusudio fulani na mimi. Kwa sababu kama ingekuwa kama ni chama si wangekuja watu tofauti tofauti. Chama si kina watu wengi. Kwa nini uwe wewe kila siku? Kwa nini unifuatilie wewe kila siku?
Na unachokitaka kwangu nimeshakwambia ni nini. Akanambia mimi sijawahi kufikiria katika maisha yangu kufuatilia wewe wala nini, ila inanilazimu kwa sababu ni moja ya wajibu au majukumu niliopewa ya kukufuatilia wewe. Hata tungekuwa watu milioni 10 katika chama, lazima anachaguliwa mmoja tu kufanya kazi fulani. Wote hatuwezi kufanya kazi moja. Hivyo basi jukumu la kukufanya wewe ili uweze kukubali kusaini mkataba wa mwisho kwenye chama ili uingie, ninalo mimi, na mimi nataka wewe uingie kwenye kile chama pia ukiwa kama mke wangu. Nikaona sasa hapa fukusheni hapa. Alivyoondoka tena nikaenda zangu kanisani, nikawaita baadhi ya watumishi, nikawaelezea. Basi wakasema tufunge na kuomba, tukawa tunafanya hivyo. Nikaenda tena, ile hali ikaendelea, akawa anaendelea kunifuatafuata usiku. Mara naweza nikalala nikiwa nimevaa nguo nikajikuta sijavaa asubuhi, nguo ziko pembeni. Kwa hiyo basi ni tafarani tu. Unalala kitandani unajikuta chini. Hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa kwangu mimi ni vya kawaida.
Vitimbwi.
Yaani vitimbu hivyo ni vya kawaida kwangu mimi. Yaani hata siku hizi sifanyaje? Sivihofii, maana kama vile nimeshaanza kuvizoea. Basi mwisho wa siku akaniambia unatakiwa sasa, akaja na picha katika design ya nywele. Akaniambia sasa nenda saluni ambayo akanielekeza, ukawaambia kutengeneze nywele zako kwa design hii. Hiyo saluni utakapoenda ukimuonyesha hii picha, hizi nataka nywele zako ziwe hivi, hata usipompa hela atakutengeneza. Kwa hiyo akanielekeza yuko katikati ya mji hapa. Hiyo saluni moja kubwa sana na wanapenda kwenda watu maarufu maarufu, wasanii wakubwa wakubwa, mastaa.
Iko katikati ya mji, yaani iko mjini.
Iko hapo, iko mjini. Ni maarufu sana. Ndio akanielekeza, nikamwambia mimi siwezi kwenda kwenye hiyo saluni, sifai. Akaniambia lazima uwe katika muonekano huo.
Alitaka nywele zako ziweje?
Anataka ni kuna kama kuna misokoto kama kuna kusokota sokota fulani, yani afu akutaka zile nywele ziwekwe dawa. Anataka ziwe natural. Alafu zisokote sokote katika design ambayo amenionyesha kwenye picha. Basi na mimi kwa sababu ya kupinga nikatoka hapo nikaenda kuzitoa nywele zangu zote.
Na ukazinyoa kabisa.
Nimezinyoa zote. Nimeenda kuzinyoa. Nilivyozinyoa akaniambia umefanya kosa kubwa sana. Kwa nini umenyoa nywele? Kwa nini umenyoa nywele? Sasa adhabu yako utaiona kwa sababu ya kosa la kunyoa nywele. Nikamwambia nywele zangu ni nywele za ambazo ni za kwangu. Zamani nilikuwa nasuka, nilikuwa nanyoa kwa maamuzi yangu. Hakuna mtu akunipangia maamuzi eti nywele nisuke, nywele ninyoe. Basi siku hiyo nilikaa nikanasikia fimbo tu kwenye miguu humu. Unaona humu? Unaona mchirizi, unaona? Nasikia fimbo humu napigwa, unaona? Nachapwa. Unakokimbilia ndio huko huko kama zinakotokea. Uone fimbo zinatoka wapi? Ni mchapo. Na huko hivyo nakwambia michirizi mingine imefitika fitika, imebaki kidogo, nimechapa. Yaani nimepiga nilikuwa napiga makelele. Napiga makelele fimbo za, yaani sijui ni, yaani kwa jinsi kwa maumivu niliyoyapata rahisi ile sio, ilikuwa sio fimbo ya kawaida, itakuwa ilikuwa waya labda. Kwa jinsi maumivu niliyokuwa nayapata. Baadaye ile hali ya kuchapwa ikaisha. Nilikuwa nalia sana kwa sababu ya maumivu na pia roho inaniuma, mbona nateswa, nateseka bila, yaani naona kama mimi nateseka bila sababu. Sasa yule dada yangu ananiambia mbona kila siku ni mtu wa majonzi majonzi? Unalia kila siku, una matatizo gani? Ndio ikabidi nimuelezee. Nilipomuelezea akaogopa sana. Kwanza akasema acha masiara, nikamwambia sio masiara, ni kweli. Basi. Sasa lile kosa la kumuelezea nao lilikuwa ni kosa. Basi nikaja nikachukuliwa tena siku mwingine, kapelekwa sehemu ambako kuna karai kama la kuchomea chapati, Yaani sijui kama umeshawahi kuona yale makarai makubwa ambayo mtu anachoma chapati nyingi lakini ni kubwa sana. Kiasi la nikawekwa pale kwenye ile karai, nikafungwa mikono nikiwa nimelala chali. Nikafungwa na miguu. Basi kilichotokea pale Mungu mwenyewe ndo anajua. Maanake lilikuwa kama vile linazungushwa, utafikiri kwamba ni gurudumu fulani linaendeshwa. Nilisikia kizunguzungu, nikawa najisikia kichefuchefu, nilijisikia kila hali kile linavyozungushwa lile. Basi likazungushwa likazungushwa, yani nikaanza kuona damu kabisa inachanganyika. Nikasema hapa damu yangu inachanganyika na ubongo, yani ile inaenda tu kizunguzungu. Baadaye likastopishwa. Akanifuata pale pale, ananishikashika na kunichezea chezea kwenye mwilini. Ananiambia unafikiri nashindwa kukufanya chochote? Mimi naweza kukufanya wewe chochote ninachotaka, hata nikitaka nikuingilie sasa hivi hapa na kuingilia, una nguvu, nimekufunga mikono na miguu, na hata ningekuachia miguu na mikono bado usingeweza kupambana na mimi. Kwa hiyo unabisha nikuingilie? Nikamwambia hapana. Lakini nilijua nisije nikasema ndio nabisha. Alafu akafanya kweli. Nikasema hapana, sibishi. Kwa hiyo sasa upo tayari? Nikamwambia nipe nafasi ya kufikiria. Wewe unataka kufikiria mwaka mzima unachofikiria kitu gani? Nikamwambia mimi sijaelewa somo hilo, somo sijalielewa vizuri kuhusiana na hilo swala unaotaka nijiunge. Mimi sijalielewa vizuri. Labda kuna namna ambayo, kwa sababu nyie mnataka mimi ni muasi Mungu wangu alioniumba. Mimi nimekuwa na Mungu huyo huyo, halafu niende kupande ambao hauna manufaa yoyote. Na hata manufaa yakiwepo ni ya muda mfupi tu. Mwisho wa siku mimi nikifa nitaenda motoni. Kitu ambacho mimi najua maisha yangu ni mafupi. Sasa hivi mtu afikishe hata miaka 100 kwenye kuishi. Mimi kwa nini nife mapema? Mimi nilikuwa naomba mngeniacha tu na maisha yangu niendelee. Nilivyosema vile, si ndio kama vile limewashwa tena dude lile likaanza kuzunguka tena. Likazungushwa afu likatulizwa. Bado msimamo wako kwa vile vile. Basi akalifanya likafanya kama linainuliwa hivi juu. Kumbe huku likiinuliwa huku linavyotaka kumiminwa hivi, huku chini kuna moto. Ni mkaa kabisa wa moto, yaani ni moto mwingi. Akanambia, yaani akanisogeza tu hivi kidogo. Hivi tu. No. Mkono huu kama unaona hizi. Yaani ni moto kabisa. Sio unaona hizi alama nakuonyesha. Hadi huku yaani asili ule joto joto lilipiga. Akasema yaani nilikuwa naanza kuliona lile joto sasa la moto lile naingia mwilini, joto lile kali, jasho linatoka. Nazidi kusogeza tena kidogo. Yaani naona joto, nasema Mungu wangu nakufa. Joto lile linavyokuja kuwa kali afu na pumzi na bana. Akanambia hapo, akanishusha akarudisha juu pap. Akanambia hapo bado. Hiyo nilikuwa najaribu tu kukuonyesha kwamba mimi ni hatari kiasi gani. Sio wewe tu ambaye ni mwanadamu, hata majini pia wananiogopa. Lakini nashindwa kuelewa wewe kwa nini unakuwa mbishi. Basi baada hapo kwa kweli uoga ukazidi kuendelea kunitawala. Nimetoka hapo siku hiyo nyumbani asubuhi, ndio ikaweka ya kufukuzwa kwenye nyumba ya watu. Watu wamekuja wanataka kuhamisha vitu. Mwenye nyumba amechachamaa, hataki kuelewa mtu, kaja na vijana wanisaidie kutoa vitu nje ili yeye walianza kutoa kabisa vitu nje ili mimi niweze kutoka pale kwenye nyumba ya watu. Hapo kutokana na lile joto nilikuwa naumwa, nilikuwa naoma sana. Alafu mimi nikaa namuonyesha hata dadangu, unaona joto joto ngozi yangu ilivyokuwa hivi, mimi niliwekwa kwenye moto. Ananiambia huwezi kuwekwa kwenye moto katika mazingira ya ndoto, eti madhara yakatokea kwenye mwili kama hivi. Hiyo labda ulikuwa katika harakati zako za kupika hizo. Ndio. Nikamwambia wewe hata ukiuliza kule niko. Mimi sasa hivi sipiki kule. Mimi natengeneza tu mkate. Ukishaweka mkate ukiweka kwenye oven au unaungua na nini? Hamna kinachokuunguza. Na kule kuna mimi sija wewe utakuwa ulikuwa nani katika harakati zako za jikoni hizo ndio umeungua. Nikamwambia jamani mimi nimeungua. Moto ule ni mkali, nimeona ni kidogo tu umenigusa vile ni kidogo. Sasa akaniambia kwani wewe ulifanyaje? Nikamwambia nilinyoa nywele.
Sasa nikaona na yule dada yangu naye ameanza kuwa muoga. Baada ya kunitia moyo na yeye anaanza kuniambia, bwana sikiza, unaweza ukafa bure kwa sababu ya vitu vya ajabu. Wewe kubaliana nao basi, lakini waambie tu bwana, usitoe kafara ndugu zangu, mimi nikubaliane nao. Yaani nikubaliane nao tu, lakini niwaambie tu kwamba ndugu zangu wasiwaue, watu wangu wasiwaue, niishi tu vizuri, kwa sababu kwa tunakoelekea mpaka wameshaanza kunipeleka kwenye mamoto, wataniua. Kwa hiyo inamaanisha kwamba yeye ameshaanza kufanyaje? Kuchoka, naye ameanza kuliogopa lile swala. Sasa mimi kila ambaye wa karibu yangu sasa, wengi wao naona nao kadri ninavyozidi kuwasimulia yanayonikuta, wanakuwa wanafanyaje? Wanachoka. Kwamba wanaonyesha kwamba bwana, ifike wakati ukubali tu yafanyaje? Yaishe. Sasa mimi nikaona sasa hii kukubali tu yaishe, Mungu ameumba binadamu wengi sana na watu wenye amewapa vipaji na karama mbalimbali watu wengi duniani. Mimi siwezi kukubaliana na jambo hili kwa kushindwa kirahisi. Lazima Mungu atakuwa na watu wake wengi sana ambao mimi wanaweza wakanisapoti hata katika maombi. Kama unavyokumbuka kipindi kile cha corona, Magufuli alisemaje? Tuombe Tanzania hamna nini? Hamna corona. Kweli tuliomba, lile jambo lilifanyaje? Lilipungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maombi yale ya pamoja yale yanakuwa yana msaada mkubwa sana mbele za Mungu. Siwezi kunyoosha mikono juu kwa shetani kirahisi kama hivyo. Eti kwa sababu ya kutishiwa kufa, kutishiwa kuchomwa moto kwa namna hiyo, hapana. Mpaka dakika ya mwisho sasa nikawa kila nikitaka kutoka, nikichukua nguo nikivaa kidogo, nguo inachanika. Nabadilisha, nachukua nyingine, inachanika. Yaani nina nguo hata 30 zilizo ambazo kwa siku hii inachanika. Haya, nikatoka hapo nichukue viatu. Nimevaa viatu hapo mpaka hapo kimekatika. Narudi nachukua kingine, hapo mpaka hapo kimekatika. Yaani nina viatu nafikiri fundi fundi viatu vyangu karibia vyote vimekatika. Na ukiviona ni vizuri tu, ni vinafaa lakini vinakatika. Hivyo nikasema ngoja niende fanye kama kila kitu, hakuna kwenda sehemu. Aya. Nimefika, nimepanda gari, hapo nilikuwa naelekea kwenye ibada. Nimepanda gari hivyo hivyo na kiatu kilichokatika nikiwa nakiburuza. Sasa vyote vimeshakatika, niburuze hicho kilichopo chenye nafuu. Nimefika pale mbele nimekuta ajali, gari limepinduka, kwa hiyo tukashuka kwenye gari tukaanza kuokoa wenzetu wa kwenye gari hiyo waliopata ajali. Tukaanza kuokoa wenzetu, kutafuta gari za magari ya kusimamisha magari ya msaada. Wengine walikuwa wanakubali kusimama, wengine walikuwa wanakataa, tuwasaidie. Mpaka lile zoezi la kuwapeleka wale watu hospitali, trafiki amekuja kupima pale ile ajali, kuja kuangalia muda wa ibada niisha. Kwa matokeo yake sikuenda tena kanisani, nikaishia pale, nimerudi nyumbani. Najitahidi kwenda kwenye makanisa, watumishi wa Mungu mbalimbali niende. Sehemu zingine najua kabisa hapa kuna labda kuna uwezekano nikapata, lakini kunakuwa ni mbali, nauli sina ya kwenda huko na vikwazo mbalimbali. Sasa mpaka dakika ya mwisho nimekuja kutishiwa kwamba ndakuja kwamba wewe unapenda sana kubishana mimi na nimeshachoka. Kwa sababu kila unaona kama nakutisha nitakuja kufanya kweli kitu kimoja. Haya. Nimekaa hapa nasubiria Mungu nisaidie, nitetee, sijui ni kitu gani kitakachokuja kufanya kitu kikubwa hicho. Akanambia kabisa kama unatafuta tafuta kwa bidii, utafute sanda kwa ajili ya mazishi. Tafuta sanda kwa ajili ya mazishi. Nikamwambia kama mtakuniua niueni. Sisi hatuwezi kukuua wewe kwa sababu hata tukikuua wewe utakuwa umeumia nini? Utajifunza nini? Utakuwa hujajifunza kitu chochote. Tutakutolea watu wako wa muhimu ili ujifunze. Uchungu ule utabaki ndani ya moyo wako na utakuwa na utii. Wewe kwa nini hauna moyo wa utiifu? Basi hali ndo hiyo niliokuwa nao mpaka leo hii. Mama mchungaji mmoja anakuja kufanya maombi, alikuwa anakuja sana. Ilipofika wakati wa mimi sasa nilivyomuona Haji na mimi nimfuate kwake, kila nikienda simkuti, nikimpigia simu sipo. Siku hiyo nimeenda bila taarifa, nimemkuta mama mtumishi, tufanye maombi, nimekuja tuombe. Akanambia hapana, wewe endelea tu na shughuli zako. Mimi bwana nimeshaambiwa kuhusiana na vita uliokuwa nayo wewe ni kubwa, naomba uniache tu mimi na familia yangu. Kwa Kwa hiyo ina maana inaonekana issue hii katika kupata msaada ni ngumu. Kwa hiyo bado naendelea kupitia katika wakati mgumu, bado katika kila kitu ninachokifanya, unaweza ukaenda hata kwenye biashara, unafanya hivi unafukuzwa, nifanye hivi nafukuzwa. Kwa hiyo bado hali inakuwa ni ngumu na sijajua kinacho mbele yangu nini, japokuwa namtegemea Mungu kwamba angalau yeye amefikia nini mwisho. Lakini hali halisi ndio hiyo mpaka sasa.
Okay. Pole sana. Sasa una kipi cha kuzungumza na watazamaji na ambao watu wanasikiliza hii siku?
Mimi kitu ambacho nataka nizungumze nao kuhusiana na wale watu ambao hawajapitia katika hali ambayo napitia mimi, wanaisikia tu. Unajua hivi vitu vipo. Hata mimi mwanzo nilikuwa siamini kwamba kuna mauzauza, kufuatiliwa na maroho, mavitu ya kutia ajabu ajabu ya kutisha, nilikuwa siamini kabisa. Lakini kwa sababu yamenikuta na nayapitia, kwa kweli hivi vitu vipo. Mimi nilichokuwa nakiomba tu kwao hao watazamaji wanaoangalia na kunisikiliza sasa hivi, mimi nahitaji tu nguvu ya maombi. Yaani maombi, kwa sababu mimi naamini kwamba yani watu wengi duniani, watu wengi Tanzania, Afrika Mashariki, yani wote wakiniombea mimi labda katika hili hapa nitavuka. Wote waniombee, maana hii vita ni ngumu. Nimeshapigana we kiasi kwamba sio kwamba nimekata tamaa, ila naona tu kwa uwezo wangu binafsi naelekea kufanya kushindwa. Kwa hiyo najua kuna watumishi wa Mungu, Mungu ambao amewapa neema, amewapa karama, amewapa uwezo mkubwa, wanaweza kuliombea ili likaondoka kwangu na mimi nipate amani, niishi kama wengine au niishi kama zamani jinsi nilivyokuwa naishi. Nilikuwa naomba waniombee sana, yani sana. Japo kwa mimi siwezi kumwacha Mungu, siwezi kuacha kuomba, maana nimeshakubali. Hata kama ikitokea ni dakika ya mwisho katika maisha yangu, mimi bado nitaendelea kuwa na msimamo wangu. Kama nikufa, ikitokea haya ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kwa vile nimeshakubali mpaka mwisho wangu itakapokuwa ndio hivyo. Yaani nilikuwa naomba kwamba ndio wanaendelee kumsihi Mungu, wanisimamie, kwa sababu hii vita unajua hata yani kuna wengine hata ingibota ingekuwa kiume, saa nyingine nasema wanaume wanakuwa na nguvu fulani hivi ya kweli. Mimi nilikuwa naomba waniombee, wanisapoti katika mazingira kama haya, na kuwa mtu wa kufukuzwa, na kuwa mtu wa kukataliwa. Kama hivyo, ndio hivyo nilivyokuwa naomba.
Sasa licha kuwa namba yako tumeiweka hapo inapita, lakini kama unaikumbuka unaweza ukaitaja pia.
Mimi na namba ambayo naikumbuka ni hii ambayo ni 0685, ndio hiyo ni 0685 34 98 16.
Inayopita hapo sio hiyo.
Inayopita hapa ni 0696 62 29 59.
Yeah. Yeah.
0696 62 29 59.
Kwa hivyo mtu anaweza akakupata wakati wowote na akakupata.
Mimi mtu anaweza akanipata wakati wowote, na mtu anayetaka kunipigia simu kwa ajili ya maombi, tuweze kuomba pamoja, mtu ambaye anaweza kunipigia simu kwa ajili ya kunishauri, labda yamkini mwenzangu labda alishapitia katika wakati kama wangu akavuka, akawa na namna yote ya kunishauri ili nivuke vuke vipi. Kwa namna yote mtu ambavyo anaweza akaguswa na hali ninayoipitia, ndio hivyo.